Shaka kubwa linalokuwa kwa kiasi kikubwa sana la watu kukwepa kulipa kodi kama inavyostahili. Lakini pia mbali ya kukuambia kwamba akupe risiti au asikupe risiti, mtindo mwingine ambao umezuka sasa hivi ambao huwa mimi nimekuwa nikijaribu kuona ni kwamba atachukua risiti ya bidhaa nyingine, anakuambia kama umenunua labda ni tiles, labda kama ni simenti, unaweza ukapewa risiti labda ambayo inazungumzia bati, labda risiti ambayo inazungumzia kitu kingine cha tofauti, unapewa ile risiti. Kumbe bidhaa ulionunua wala haijakatwa kodi, ile fedha yako haijakatwa kodi. Bidhaa hizi ulizonunua zenye thamani ya shilingi milioni 10, wacha nikuandikie risiti ya milioni 5 au milioni 2, wakati mzigo uliochukua ni wa zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo hii ni mianya mingine ambayo mimi nimekuwa nikiona kwamba inazidi kukua, inazidi kukua sana. Sasa basi solution yake ni nini? Nadhani kwamba waandishi wa habari hususan maafisa habari hawa tulionao waliopo katika taasisi hizi za mamlaka ya mapato nchini watumike katika namna ya kuibua vitu hivi. Wafanye investigative journalism, wafanye habari za kiuchunguzi badala ya kwamba kutoa tu taarifa za elimu, lakini pia vyombo vya habari pia vya TRA sasa vitumike katika kuibua haya, ifanye uchunguzi kuhusu haya yanayofanyika, haya ambayo risiti unakwenda unaambiwa kwamba bwana, wacha nikupe mzigo bila risiti kama unataka bei iwe nafuu. Ipambane na hawa ambao unakuta kwamba unaokotewa risiti kutoka mahali pengine, risiti ya bidhaa nyingine unapewa.
Kimsingi sisi kama mamlaka ya mapato jambo hili tunalifahamu na tumeliona muda mrefu kwamba watu wengi wanakuwa na wadanganyifu katika utoaji wa risiti. Lakini kampeni moja ya kampeni zetu za mamlaka ya mapato ni kuhakikisha kwamba kila anayeuza anatoa risiti na anayenunua anadai risiti. Tunaamini kwamba wafanyabiashara watakapoendelea kupata elimu hii watakuwa wakitekeleza majibu yao ya kisheria. Kwa mfano tuliona eneo la Busega kule Nyanshimo, kutoka Nyanshimo mpaka Lamadi kulipa, ofisi yetu iko Lamadi. Kwa hiyo hitaji lao kubwa ni kwamba wanataka pawe na kituo cha ofisi pale Nyanshimo. Nadhani ni jambo jema. Sisi kama mamlaka ya mapato tunalichukua, tutakwenda nalo katika management ya uongozi na uongozi wa TRA kuona ni kwa jinsi gani tunaweza kusaidia wale walipa kodi ambao wako mbali na ofisi ya TRA waweze kusogezewa huduma karibu na wao ili mwisho wa siku waweze kutekeleza wajibu wao kulipa kodi.
Kwanza kabisa nimefurahishwa na ujio wa TRA kwa ajili ya kupita madukani kwetu, maana mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo, lakini nawashukuru ujio wao katika wilaya yetu ya Busega kuja kutupa elimu juu ya ulipaji kodi. Na sisi hapa tunalipa kodi vizuri kwa masilahi mazuri ya nchi yetu. Nawashauri na wafanya biashara wenzangu wawe na daftari ya kumbukumbu kama mimi ili wasiweze kupoteza kumbukumbu zao.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.